Sasa katika yale waliyosema kwamba wanasema kwamba haya madhhabu haya hawa masalafi, alafu wakajifanya ni manhaji na madhhabu. Sasa tuangalie maana ya salaf istilaha, lakini kabla ya kuangalia maana ya salaf istilaha, tuangalie maana ya madhhab ili tujue, kwa sababu usije ukawa unakataza kitu halafu wewe unafanya mfano wake. Yaani wao wanajinasibisha na madhehebu ya Kishafi wengi wao, sio? Haya, vipi madhehebu haya Mtume kayaruhusu? Kuna kauli ya Mtume anasema kuweni mashafi, eti mashekhe, lakini ni mambo tu ambayo Alimamu Shafi ni kama lecturer, sio? Ameandaa mambo fulani yanayohusiana na dini kurahisishia watu, watu wakaamua mimi mwalimu wangu ni Imamu Shafi, tunaelewana, nitamfuata katika lile ambalo linawafikiana na Qur'ani na Sunna, kinyume na hizo nitaliwacha. Sasa ni nini madhhab? Manake usiwe unakataza vitu hafu hujui. Hili neno madhhab, qala sahibu Mukhtaru Siha, amesema mwenye kitabu Mukhtaru Siha ambaye nyuma tumemtaja ni nani na mwaka wake aliyokufa. Madhhaba bifathi almim ay marra, anasema madhhaba bifathi almim, kwa kuitia fatha mim, tukasema madhhaba. Anasema ai maana yake marra, amepita. Marra amepita, hicho ni kitendo cha fi'lu madhi. Tumeelewana? Marra amepita. Kwa maana hii ya mwenye Mukhtaru Siha ambayo katueleza, ina maana tukisema mathalan madhhabuhu itakuwa mamarruhu, madhehebu yake, ina maana mapito yake. Hiyo ndio maana ya madhhabu. Na akasema Al-Imam Al-Jurjani rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja katika At-Ta'rifat safha ya 265, wal madhhab al-mu'taqad alladhi yudhhabu ilayhi. Madhhab maana yake ni itikadi ambayo anakwenda nayo mtu, wat-tariqatu wal-aslu, na njia na asili. Kwa hiyo madhhab ni itikadi ambayo mtu anakwenda nayo. Tunaelewana? Msimamo na itikadi ambayo mtu anakwenda nayo. Wat-tariqatu, lakini ni njia, wal aslu, na vile vile ni asili. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ndio madhhab. Kwa hiyo kama madhhabu ni at-tariqa, ni njia, na manhaji ni nini? At-tariqa ni njia, manake manhaji ni mfumo au ni njia. Tumeelewana ikhwa? Hiyo ndio madhhab. Kwa hiyo tunaposema madhhab, tunaposema manhaj, njia, kwa sababu madhhab ni njia na manhaj vile vile ni njia na ni mfumo. Tunaelewana ikhwa? Ni njia na ni mfumo, ingawa manhaj ni am, ni pana kuliko hata akida. Tumeelewana? Sasa kama hivi ndivyo, sasa ngoja tumueleze sasa huyu kijana nini maana ya salaf. Ile si maana ya kilugha, sio? Sasa tuje tuangalie maana ya kisheria. Kweli mimi nikisema ana salafiyun, kwamba mimi niko tayari kumuoa mama yangu na dada yangu, ndio muradi wa salaf? Qala al-allama Abu al-Auni Muhammad ibn Ahmad ibn Salim ibn Sulaiman ibn Salmana as-Safarini al-Hanbali rahimahullah, wa huwa muhaddithun wa faqihun wa usuliyun. Huyu alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi, alikuwa ni mwanachuoni wa fiqhi, na alikuwa ni mwanachuoni wa usuli al-fiqh, ambaye amezaliwa mwaka 1114 na amekufa mwaka 1188, takriban miaka 300 huko na kidogo iliyopita.
Kwa hiyo anasema almuradu bimadhhabi salaf, na muradi wa madhhabu salaf ma kana alayhi sahabatu alkiram radiyallahu anhum. Tunapozungumzia madhhabi ya salaf, muradi wake, makusudio yake, ma kana alayhi sahabatu alkiram radiyallahu anhum, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu, radhi za Allah zishuke juu yao. Haya ndiyo madhhabi ya salaf, yale waliokuwa nayo masahaba. Wa ayanu tabi'ina, na watu maalumu katika tabi'in. Sio kwamba watu wote katika tabi'ina wanaingia kwenye usalafi, la. Wa ayanu tabi'in, na watu maalumu katika tabi'in, lahum biihsanin, waliowafuatia wao kwa wema. Kwa maana wale katika tabi'in ambao wamewafuatia masahaba kwa nini? Kwa wema. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Al-aya surati at-Tauba, aya nambari 100 kama sijakosea. Tumeelewana? Kwa hiyo anasema wa ayanu tabi'ina lahum biihsan wa atba'uhum, na waliowafuata wao. Waliowafuata watu gani? Tabi'in. Kwa hiyo tunaanza, kumbe madhhabi ya salafi muradi wake ni yale waliokuwa nayo masahaba. Masahaba waliokuwa nayo wameyapata wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu ayanu tabi'in, na watu maalumu katika tabi'in, lahum biihsani, ambao wamewafuata kwa wema. Kwa sababu tulivyosema katika masahaba, Abu Lahab sio sahaba, ingawa alikuwepo katika kipindi cha Mtume, haingii kwenye usahaba, kwa sababu sahaba ni lazima umuone Mtume halafu umuamini, afu ufe katika hiyo imani. Lakini tulivyosema wa ayanu tabi'in, wakatoka wale waovu katika tabi'in. Kuna watu walikuwa waovu kipindi cha tabi'in, lahum biihsani, waliofuata kwa wema, wa atba'uhum, na waliowafuata wao tabi'in, wa a'immatu din, na maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, katika wale ambao umeshuhudia kwao uimamu, wakina al-Imam Abu Hanifa, wakina al-Imam Malik, wakina al-Imam Ahmad, wakina al-Imam Ash-Shafi, wakina al-Imam Sufyan Thauri, wakina al-Imam Al-Auza'i na wengineo. Mimman shuhida lahu bil imama, katika wale ambao umeshuhudiwa kwao uimamu. Wa urifa idhamu sha'nihi fi din, na likajulikana na ukajulikana ukubwa wa jambo lake mtu huyo katika dini. Sio eti ni imamu tu alafu haujulikani chochote ulichofanya kwenye dini. Wakina Imamu Shafi tunasoma vitabu vyao, wakina Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, wakina Imamu Sufyan Thauri, wakina Imamu Al-Auza'i na wengineo. Kwa hiyo anasema mimman wa urifa idhamu shanihi fi din, na ukajulikana ukubwa wa jambo lake katika dini. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafa an salafi, na wakapokea watu maneno yao wale waliokuja mwisho kutoka kwa hao salafi. Ionekane watu wamepokea maneno kwa yule mtu. Duna man rumia bibid'atin, kinyume na yule aliyetuhumiwa kwa bid'a, haingii kwenye usalafi. Kama kuna mtu hata kama alikuwepo kipindi cha nani, cha masahaba, lakini akatuhumiwa kwa bid'a, basi haingii kwenye usalafi. Au shuhira bilaqabin ghairi murdin, au akawa ni mashuhur kwa lakabu isiyoridhia, mithlu alkhawariji, mfano akaitwa khawarij, warawafid au ni shia, walqadariya au qadariya, walmurjia, waljabariya, waljahmiya, walmu'tazila, walkaramia wa nahwu haula, na mfano wa watu kama hawa. Kwa hiyo hawa hawatoingia katika nini? Katika usalafi, kwa sababu yani majina mabaya yamenasibishwa kwa wao. Mtu alikuwa ni khawarij, mtu alikuwa ni shia, mtu alikuwa ni murjia, mtu alikuwa ni aljabaria, mtu alikuwa ni Aljahmiya, Mu'tazila, Alkaramia. Kwa hiyo haingii katika usalafi. Kwa hiyo haya ndiyo aliyasema al-Imam Abul Auni Muhammad ibn Ahmad ibn Salim ibn Salmana As-Safarini Al-Hanbali rahimahullahu subhanahu wa ta'ala katika kitabu Lawami'ul Anwar juzuu ya kwanza ukurasa wa 20. Tumeelewana? Hii ndiyo maana ya as-salaf, murad wa madhhab ya salaf, yale waliokuwa nayo masahaba na watu maalumu katika tabi'in waliowafuata masahaba kwa wema na wale waliowafuatia tabi'in na a'immatu fi din, maimamu katika dini. Tumeelewana? Maimamu katika dini ambayo mambo yao yamejulikana, wametetea Uislamu, wametangaza Uislamu mpaka ukatufikia katika hali hii tulionayo. Nitamaliza kwa kutaja maana pia ya salaf iliyokuja katika iliyotajwa na mwanachuoni wa Kishafi ambaye ni Al-Sheikh Al-Imam Al-Faqih Burhanuddin Abu Ishaq Ibrahim Ibn Ahmad Al-Baijuri Al-Ma'ruf bi Burhani Al-Baijuri, faqih wa usuliyun shafi'iyun. Huyu alikuwa ni faqihi na alikuwa ni mwanachuoni wa kiusul na alikuwa ni mshafi'i katika kama ilivyokuja katika sharhu Jawharati Tauhid safha ya 111, yeye akasema wal muradu biman salafa, na muradi wa biman salafa man taqaddama min al-anbiya'i was-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim. Umeelewa? Akasema na muradi wa biman salafa man taqaddama min al-anbiya'i, ni wale waliotangulia katika manabii. Yakaenda mbali kabisa. Kwa hiyo tunapozungumzia salafi, manabii wanaingia kwa sababu wametangulia. Haya, mtume sio nabii sallallahu alaihi wasallam. Halafu akasema wasahabati, na masahaba wanaingia kwenye nini? Salaf. Watabiina, akasema na waliowafuatia masahaba, watabiihim, na waliowafuatia au waliowafuatia masahaba. Huyu mwanachuoni amezaliwa mwaka 750 na amekufa mwaka 825. Ni mwanachuoni wa Kishafi. Tumeelewana? Sijui miaka hiyo huyu Paulo wa hapo Uingereza alikuwepo.
Tumboni kwa mamake hakuwepo.
Sijajua kama alikuwepo au ilikuwaje. Tumeelewana ikhwa? Kwa hiyo huu ndio muradi wa madhhabu ya nini? Ya salafi. Kijana huyu alileta maana ya kilugha tu akaishia. Halafu akawa anadondoa aya, ukijiita salafi iko, tutaona je, yafaa kujiita salafi? Na kweli salafi ni chama? Eti kwa maneno haya taarifa hii salafi ni chama? Bali sisi tunapinga vyama. Bali hata humu kukiwa na umoja, si umoja wa watu wa Kigoma, umoja wa Zanzibari, sisi tunaupinga, sio? Kila siku tunaruka nao. Umoja wa watu wa Kusini, kila siku tunacheza nayo. Hiyo ndio dawa sana, kwa sababu hii ni nini? Ni hizbia. Tunaelewana? Huu ni uhizbi, afu leo tunaambiwa sisi eti ni chama. Kwa hiyo insha Allah hadithi ni yenye kubakia. Huu tulisema ni utangulizi tu. Tumeelewana? Tumeona maana ya salafi kilugha na kisheria, na huu ndiyo muradi. Sasa je, kweli Muhammad ibn Abdul Wahhab ndiye aliyeleta usalafi? Hii ndiyo address yetu ya kesho. Tumeelewana? Je, Muhammad ibn Abdul Wahhab ndiye aliyeleta usalafi? Na tutamuona huyo Paulo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa maudhui yetu ya kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.